Na muungano wa Azimio la Umoja umeishtumu serikali kwa madai ya kutumia mbinu zisizofaa kukabiliana na maandamano ya upinzani leo.
Raila Odinga na washirika wake wanadai kuwa wahuni walilipwa fedha kushawishiwa kuungana na waandamanaji wa muungano huo kwa kusudi la kusababisha fujo na uharibifu wa mali.
Muungano huo umesema utaendelea na maandamano siku ya Alhamisi hadi matakwa yao yashughulikiwe kikamilifu.
Muungano wa Azimio la Umoja ulikaidi maagizo ya polisi na kuendelea na maandamano ya leo. Jaribio la baadhi ya viongozi wa upinzani za kuwasilisha malalamishi yao katika afisi ya rais lilitibuliwa na maafisa wa polisi. Viongozi wa Azimio la Umoja walianza msafara wao katika barabara kuu ya Waiyaki, lakini wakabadili mkondo kuelekea kituo cha Sarit kwa lengo la kuwakwepa maafisa wa polisi. Lakini juhudi zao za kuingia katikati ya jiji ziligonga mwamba walipofika katika barabara ya Kiambu. Baadaye viongozi hao waliandaa kikao na wanahabari katika jumba la wakfu wa Oginga Odinga katika eneo la Upper Hill, ambapo walishtumu serikali kwa kutumia mbinu potovu kusambaratisha maandamano yao ya amani.
They are the same goons that had been hired to attack the Northlands farm, also to attack East Africa Spectre. And it is terrible to prey on unemployed and poverty-stricken.
Viongozi hao wa upinzani walisema walipania kuwahutubia wafuasi wao kuhusu masuala muhimu, lakini juhudi zao zikatubuliwa na maafisa wa polisi kinyume na katiba.
Let Kenyans express their opinion and fight for the country they love so much. That was never to be. Instead, at the break of dawn, police got stationed in all parts of Nairobi metropolis and the city center to prevent us from proceeding with our peaceful protests as we had planned.
Muungano huo ulikusudia kuwasilisha malalamishi kwa asasi kadhaa za serikali, lakini wanasema mipango hiyo imeahirishwa hadi siku ya Alhamisi, ambapo wanasema watajaribu tena kuishinikiza serikali kushughulikia malalamishi yao.
We were not able to present the critical petitions to the four offices as planned. As we said yesterday, we intended to present petitions to the IEBC showing that the results it announced last August were doctored and demand an audit of the servers. We also intended to petition against the sacking of the four commissioners. Our protests will resume on Thursday, the 4th of May. Same meeting, same offices, same petition, same people.
Khalid Abdullahi, Darubini.